Mungu uliyeketi mahala pa juu, patakatifu palipoinuka, tunajua upo Mungu unayeishi. Ili neema yako Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mfalme Mungu. Majira haya na wasaa huu tunakwenda kusikiliza ujumbe wa neno lako Bwana. Tunakuita Jehova Mekadeshi kwa sababu wewe ni Mungu unayetutakasa. Tunakuita Jehova El Gibbor kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakuita Jehova Shama kwa sababu uwepo wako uko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti za wale wanaosaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti za wale ambao kwa msaada wa Mungu wanatenda makuu. Bwana asifiwe. Hizo sauti hazijatosha kwa wale ambao wanamtegemea Mungu kwa kila jambo alifanyalo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia nzima nayo yatangaza, tutaimba kwa furaha tukisema, ameshinda kifo kwa ajili yangu nawe. Unyamaze hata uimbe ukweli, watakatifu waimba washangilia, watu wote wanaimba kuwa tutaimba tukicheka, tutafurahi. Ametamalaki kote duniani. Haleluya, mshangilie Bwana, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wale wanaoandika, andika hivyo, kuilinda imani. Kuilinda imani. Tunafahamu wengi kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaposema kuilinda imani, maana tunalinda hakika ya mambo tunayoyatarajia. Narudia, tunaposema tunailinda imani, maana tunalinda hakika ya mambo tunayoyatarajia. Tunaposema kulinda, it is obvious kwamba kama tunalinda, maana kuna kitu kinaweza kikahatarisha ulinzi juu ya jambo fulani. Maana kuna kitu kinaweza kikaondoa ulinzi juu ya jambo fulani. Maana kuna kitu kinaweza kikadhoofisha imani zetu. Kuna kitu kinaweza kikafedhehesha imani tulizo nazo. Kuna kitu kinaweza kikaangusha imani yetu tulionayo kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuilinda imani, maana yake there is enemy. Kwa hiyo tunalinda hakika ya mambo tunayoyatarajia. Haleluya. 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 Heading inasema kuilinda imani na subtitle inasema hivi. Subtitle inasema hivi: unaiambia nini hali unayoipitia juu ya imani yako? Subtitle inasema hivi: unaiambia nini hali unayoipitia juu ya imani yako kwa Mungu? Ni ipi kauli yako? Ni ipi sauti yako katika hayo magumu ambayo unakutana nayo? Unasema nini katika hiyo challenge uliopo nayo? Katika hayo magumu unayokutana nayo, ni sauti gani unayoipaza ambayo inaashiria imani ulionayo juu ya Mungu unayemtumikia? Bwana asifiwe. Unapokutana na magumu, magumu yanajua nini au yanaelewa nini juu ya imani ulionayo kwa Mungu wako? Bwana asifiwe. Utanielewa tu vizuri. Unaiambia nini hali unayoipitia juu ya imani yako kwa Mungu? Kwa Biblia kuna habari za watumishi wa Mungu wanaojulikana kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Najua umesikiliza sana hizi habari, lakini leo usizisikilize kwa mazoea. Haleluya. Mwambie jirani yako, umesikiliza sana hizi habari, lakini leo usizisikilize kwa mazoea. Fungua kitabu cha Daniel sura ya 3 ule mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Daniel sura ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Ikumbukwe tuna kichwa kinachosema kuilinda imani, na subtitle inasema unaiambia nini hali unayoipitia juu ya imani yako kwa Mungu. Kabla hujapata, hizi ni habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa ni watu waliokuwa wakimtumikia Mungu na ni watu waliokuwa wakiyaishi mapenzi ya Mungu. Na kulikuwako mfalme aliyekuwa anaitwa Mfalme Nebukadnezar ambaye alitengeneza sanamu, na kila mtu alipaswa kuisujudia ile sanamu. Kila mtu alipaswa kufanya ibada juu ya ile sanamu. Sasa kuna kuwako watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach na Abednego. Hii ilikuwa imetolewa kama ni amri kutoka kwenye mfalme kwamba kila atakayesikia sauti ya vifaa kama zumari nini, popote utakapokuwa utapaswa kusujudu na kuiabudu ile sanamu. I want to show you something here. Well, kama umepata Daniel sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17 unaweza ukasoma.
Daniel 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Amen. Wakajibu wakamwambia mfalme,
Ee Nebukadreza, hamna haja ya kujibu katika neno hili.
Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Na kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Sikiliza, nataka nikwambie, ukisoma ukipanda juu kidogo utaona moja ya maneno aliyokuwa akiyatamka mfalme Nebukadnezar. Alikuwa anawaambia, kama mkikataa kuisujudia hii sanamu mtatupwa kwenye tanuru la moto. Baada ya mfalme kusema hivi, unaweza ukaona Shadrach, Meshach na Abednego within the situation they are, katika ile hali wanayoisikia kutoka kwa mfalme, wanaonesha imani yao kwa Mungu kwamba hata kama ukitutupa kwenye hilo tanuru la moto, tunaye Bwana anayeweza kutuokoa na huo moto. Bwana asifiwe. Katika hiyo hiyo situation ya kutupwa kwenye tanuru la moto, katika hiyo hiyo situation ambayo wewe unaipitia, katika ile ile jambo gumu ambalo wewe unalipitia, umeonyesha imani gani kwa Mungu? Shadrach, wewe katika maisha yako, katika hayo mazingira unayokutana nayo ya mateso, ya tabu, ya changamoto, have you maintained your Christianity? Umeutunza huo Ukristo? Hiyo imani ulionayo umeilinda? Au yamekushake yakakushake ukaanguka ukatoka kwenye imani? Haleluya, Bwana asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Tunajifunza juu ya kuilinda imani. Subtitle unasema unaiambia nini hali unayoipitia juu ya imani yako kwa Mungu. Unajua kulinda imani sio jambo dogo. Kulinda imani ulionayo sio jambo dogo. Mimi sijasema hauna imani, ila unailinda imani katika situation unayokutana nayo. Imani yako ipo au imeshake au imeperish? Kuilinda imani sio jambo dogo. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka ule wa 8.
Regardless of the situation, regardless of the condition you are, bila kuzingatia vile unavyoviona kwa macho yako, lakini kuilinda imani katikati ya hayo, to maintain your identity of being a Christian. Katika hiyo hiyo hali Bwana, kulia kwangu, unayetazama shida zangu, changamoto zangu, matatizo yangu, lakini katika hiyo hiyo.